Hey, oh, oh, hey, oh, oh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, ni matumaini kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo. Ni fursa adhimu tunakutana tena katika Horizon TV ikiwa nakuletea kipindi kipya. Kipindi kinaitwa Mapishi Matamu. Ni kipindi ambacho tunapatia fursa kuweza kujifundisha au kujikumbusha aina ya mapishi mbalimbali, sio ya hapa Kenya tu bali kote ulimwenguni. Mpenzi mtazamaji, leo hii tunaandaa shawarma ya kuku. Najua unajiuliza tutampika vipi, kwani wengi mnapoona kule mitaani anaandaliwa akiwa kuna mashine yake spesheli ya kutengezea. Lakini leo hii katika Mapishi Matamu, mpenzi mtazamaji, jumuika nami hadi tamati na kuahidi tunapomaliza utakuwa umeweza kujifunza jinsi ya kutengeneza shawarma ukiwa nyumbani kwako.
Hey, oh, oh, hey, oh.
Naam, mpenzi mtazamaji, kipindi hiki kama nilivyosema kwamba tunajifundisha mapishi aina mbalimbali. Leo hii tutaandaa shawarma ya kuku hapa kwetu nyumbani, sio kule mahotelini ambao umezoea kununua. Na tukimwandaa kuku wetu anahitaji viungo mbalimbali ili kuweza kukamilisha pishi letu. Kama unavyoona katika mandhari yetu hapa, kuna aina mbalimbali ya viungo. Kiungo muhimu kabisa ni huyu kuku wetu kama unavyomuona, ambaye tumemwosha na kumkatakata kabisa ili awe rahisi wa kuweza kumchanganya na vile viungo wakati tukimtayarisha. Vile vile kama unavyoona pia hapa tuko na viungo vya aina mbalimbali. Tukianza huku tuko na kitunguu maji. Si lazima uweke kitunguu maji, kama hupendi unaweza kutumia tu kitunguu saumu peke yake, lakini kuweza kuongeza ile ladha na utamu zaidi unaweza kuweka kitunguu maji kiasi tu kidogo unavyopenda mwenyewe. Kwa hapa ukiangalia niko na kitunguu saumu, nimetumia kijiko kimoja na nusu, lakini kama unapenda unaweza kuongeza aidha zaidi au ukapunguza. Kama upendelee kitunguu saumu, si lazima, pia unaweza usiweke. Vile vile kwa hapa ubavuni niko na mdalasini. Mpenzi mtazamaji, hiki ni kiungo ambao pia ni muhimu sana katika pishi letu wakati tukimtayarisha. Vile vile hapa niko na manjano kijiko kimoja na nusu. Upande huu niko na limau moja zima nimelikamua. Lakini kwa wale ambao maybe wako na vidonda vya tumbo ama hapendi, maybe wakati akitumia limau anapata kiungulia, si lazima utumie. Lakini kama wewe uko sawa unaweza tumia, kwani pia limau huleta ladha halisi ya chakula wakati unakitayarisha. Vile vile niko na yogurt plain, yogurt ambayo haina sukari. Yogurt yetu tumetumia gramu 250, kile kebe kidogo kabisa madukani unaweza kupata kwa bei rahisi kabisa. Hapa niko na tangawizi kijiko kimoja na nusu vile vile, na huku mwisho kama unavyoona niko na pilipili manga. Mpenzi mtazamaji, hivi viungo ni muhimu sana katika kutayarisha pishi letu la leo, kwani viungo huleta ladha halisi na utamu au pia rangi ya kupendeza katika chakula. Kwa mfano tu kama hii pilipili manga, mpenzi mtazamaji, kama unavyoiona ni aina ya mbegu ndogo tu nyeusi, lakini mwosho wake ni sawasawa tu na zile pilipili mbichi zile ndefu za green. Na vile pia ziko na faida nyingi sana mpenzi mtazamaji. Pilipili hizi manga unaweza zitumia, zinasaidia katika kupunguza uzito, na vile vile pia ni dawa ya kifua au mafua. Kwa hivyo hizi viungo vyetu vyote hapa vina faida nyingi sana katika mwili yetu. Kwa hivyo tutavitumia tu katika upande wa kutayarisha chakula, na pia vile vile itatupatia ubora ama kupatia virutubisho katika miili yetu. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kwamba kuku wetu yuko tayari, tutakuweza kumwandaa kwa kuweza kuchanganya hivi viungo. Ukiona kwamba shawarma iko tamu, basi siri ujue iko hapa katika hivi viungo. Kwa hivyo tutaweza kumimina viungo vyetu katika kuku. Unaanza na ile limau lote unalimimina. Unatia kila kitu katika kuku wako. Tutachanganya baadaye.
Kumbuka kama unaweza kupenda kwamba ni mtu wa kupenda pilipili, unaweza kuweka masala ama vile vile viungo tofauti kwa kuweza kuongezea. Lakini kama upendelei, unatia tu kiasi ndo kuku wako aweze kukolea ule utamu na shawarma yako izidi kuwa tamu. Kwa hivyo haina haja kwenda kununua shawarma mahotelini ikiwa unaweza kujitayarishia mwenyewe nyumbani. Kwa hivyo ni jambo rahisi tu, bali uweze kufuatilizia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukimaliza, mpenzi mtazamaji, na hakika utakuwa umeweza kujifunza jinsi ya kutayarisha mwenyewe shawarma nyumbani bila kupata shida yoyote kwenda mahotelini kwenda kununua. Usisahau chumvi, kwani ni kiungo muhimu sana. Bila chumvi kuku wetu hataweza kulika, atakuwa iko chapo kabisa. Chumvi unatia kulingana na saiki unavyopenda. Kama unapenda chumvi nyingi utatia chumvi nyingi, kama ni kiasi utatia tu kiasi. Ile yogurt yetu tunaitia yote, itatusaidia katika kumarinate kuku wetu, ndio vile viungo viweze kukoleana sawasawa na nyama yetu. Ndio wakati tukimpika, ukimtafuna unasikia kila kiungo kilichotumika katika pishi lile. So tutachanganya kuku wetu, hakikisha wamechanganyika vizuri kabisa kuanzia juu hadi chini. Kwa utaratibu, haina haraka, kwani mapishi matamu yataka utaratibu. Kumbuka mpenzi mtazamaji, huu ni mlo ambao hupendelewa sana na kila mtu, sio watoto tu, hata watu wazima. Kwa hivyo wakati ukitayarisha pia, kama una mtoto nyumbani, unaweza muita ukajumuika naye ukamuonesha jinsi ya kutayarisha, na wakati mkitayarisha pamoja vile vile anajifunza, na pia mnaweza fanya mazungumzo mkaweza kukaribiana kabisa, ule uhusiano wenu ukaweza kuimarika, wewe na mwanayo. Naam, kama unavyoona kwamba kuku wetu amechanganyika vizuri, rojo liko limekolea na viungo vyote vimeweza kuchanganyika. Kwa hivyo kuku wetu yuko tayari. Kwa sasa tutamweka frijini kwa muda kama dakika 20 hivi ili kuweza kukoleana zaidi vile viungo. Kadri unavyokaa ndio vile viungo vinavyozidi kukoleana katika nyama, ndio wakati ukimpika utazisikia ladha yake kwa uzuri. Tutamweka pembeni kwa muda. Kwa sasa tuende katika mapumziko kiasi. Tukirudi mpenzi mtazamaji, tutaonesha jinsi ya kuandaa chapati za kufungia hizo shawarma, vile tutaweza kutayarisha kuanzia mwanzo hadi mwisho tutakapo kuzichoma, ndio tuweze kufunga shawarma yetu pale mwisho. Usiende mbali, tutarudi baada ya muda msio mrefu.
Mapishi. Mapishi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya mapishi matamu. Mpenzi mtazamaji, kabla tuende katika mapumziko, nilikuwa nimekuelezea kwamba tukirudi nitakuonyesha jinsi ya kuweza kutayarisha zile chapati za shawarma, kwani bila hizo shawarma haiwezi kukamilika. Vile vile hii ni fursa adhimu ya kuweza kujifundisha ama kujikumbusha jinsi ya kutengeza shawarma ukiwa nyumbani kwako, makini, utaratibu, haina haja kwenda kununua shawarma kule nje. Utaweza kujitengezea mwenyewe nyumbani shawarma zilizo tamu ajabu. Kama unavyoona, hivi ni viungo ambavyo tutavitumia katika kuweza kutayarisha unga wetu. Kwa hapa niko na maziwa glass moja, naweza kutumia nusu yake ama nikatumia yote, kwa hivyo utabidi utumie kwa utaratibu ndio utajua. Niko na hamira kijiko kimoja kikubwa cha kulia, niko na sukari kijiko kimoja vile vile, na niko na chumvi nusu kijiko. Sukari si lazima, kama upendelee unaweza tia tu chumvi peke yake. Na huku mwisho ubavuni niko na mafuta ya kupikia, mafuta ya uto, nimetumia vijiko 4 vile vikubwa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuanze rasmi jinsi ya kuandaa unga wetu. Twende pamoja. Unamimina unga wako katika bakuli. Na mpenzi mtazamaji, tushamimina unga wetu, kwa hivyo tutamimina ile hamira ambayo nimekuonyesha pale awali. Tutaiweka yote. Chumvi namimina kile chote na sukari pamoja, unachanganya. Lakini kama nilivyokueleza, kama wewe hupendelei kuchanganya chumvi na sukari, unaweza tia tu chumvi peke yake. Au ukipenda unaweza tumia tu sukari peke yake, lakini ni ubora zaidi ikiwa utaweza kufuatiliza vyote viwili ili uweze kubalance ile ladha yake, sio sukari nyingi wala sio chumvi nyingi. Kumbuka pia tuko na mafuta, Utamimina mafuta, si lazima utie yote, utakisia kiasi. Mafuta wakati ukanda unga unasaidia sana kuweza kulainisha unga wako, kwa hivyo hutapata shida kuweza kukanda kwa muda mrefu ama kumenyana nao. So utachanganya polepole, hakikisha vimechanganyikana vyote kwa pamoja. Kama unavyoona unga wetu umechanganyika vizuri, huwezi tofautisha unga, chumvi wala sukari. Alafu utatia ile maziwa yako polepole ukichanganya. Kuwa makini usiyamimine yote kwa pamoja, unga wako utatota na utakutatiza wakati wa kukanda. Kwa hiyo unachanganya polepole ukiangalia, ukiona kwamba bado haujachanganyika vizuri, unaendelea kumimina maziwa kiasi, ukiendelea kuchanganya. Hakikisha usichanganyike ugumu sana au ukachanganyika maji sana. Ukiwa mgumu sana utakutatiza kukanda. Japokuwa tutaki uwe laini sana, lakini pia tutaki uwe mgumu sana. Na vile vile ukitota pia utakutatiza wakati wa kukanda, kwani utakuwa umeshikana na dishi, itakuwa vigumu kuweza kukanda. Utauchanganya tu polepole unga wako. Hakikisha ule unga wote ambao umeshikana katika bakuli unautoa, ndo uweze kuchanganya na unga mwingine. Lile donge ambalo limeanza kujitengeza. Utaukanda kwa takriban dakika kama 3 hivi, usizidishe wala usipunguze, kwa sababu utakuwa laini sana. Kama unavyoona unga wetu uko tayari. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona unga wetu uko tayari, lakini itabidi kwanza tuweke pembeni, tupatie muda uweze kuumka au kufura, ile hamira iweze kuumka. Alafu baadaye tutaurudia ili tutengeze madonge yetu na kusukuma kuweza kuchoma zile chapati za kutengezea shawarma. Lakini usiende mbali, tutakuonesha jinsi ya kutengeza saladi yetu ambayo shawarma inatumika wakati ya kufunga zile shawarma. Lazima uwe na salad ubavuni ya kuweza kufanya ile shawarma ikole ule utamu wake. Kwa hivyo usiende mbali, tutarudi tu sasa hivi. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuonesha pale awali jinsi ya kuweza kutengeza chapati za kuweza kufungia shawarma yetu. Sasa nakuonesha rasmi jinsi ya kutengeza saladi yetu. Kama unavyoona hapa kuna rangi za kupendeza, maboga ya aina mbalimbali ya kuweza kuvutia rangi yake. Kama kwa hapa niko na pilipili boga ya rangi ya kijani, rangi nyekundu, niko na cucumber, kitunguu, tomato. Alafu bavuni hapa niko na limau ili kuweza kuleta utamu zaidi, pilipili manga kuleta mwasho kiasi, ndio kila shawarma yako ujisikie ladha hello, na ilhali umetengeza mwenyewe nyumbani, huna haja ya kununua kule mahotelini. Tuanze rasmi. Utahakikisha kwamba hizi maboga yako yote unatia katika bakuli ndio uweze kuchanganya kwa pamoja. Kama unapenda unaweza kuongeza carrots ama ukatia vitu vingine, maboga mengine aina tofauti, lakini kama upendelei unatengeza tu kiasi kama vile mimi nilivyotengeza tu. Saladi hii mpenzi mtazamaji, kumradhi, ni salad ambayo iko na afya, mtu yoyote yule yuweza kula bila shida yoyote. Kumbuka kwamba Uislamu ni nadhifu, kwa hivyo tuhakikishe mandhari yetu iko safi kwa kuondoa uchafu ulioweza kumwagika, ndio tuendelee na mapishi yetu. Ndio kama unavyoona kwamba mboga zetu zote tumezitia kwa bakuli moja, ziko tayari, lakini kabla tuchanganye, tutie limau letu ili tuweze kuleta ladha uchachu kidogo, ndio ile carrot salad yetu sikue zi kabisa, sikue maji maji. Vile vile utatia chumvi. Kama wewe si mpenzi wa chumvi kama mimi, watia tu kiasi, lakini kama upendelea chumvi nyingi utaongeza kulingana na ladha yako. Pilipili manga ili kuleta mwasho kiasi, ndio ufanye uweze kula ile shawarma yako zaidi. Ukisikia utamu wa shawarma, basi ujue pia imeongezwa na ule utamu wa salad iliyoko pale ndani yake wakati wa kuifunga. Hii ndio siri. Nimekuibia, usiambie mtu. Kwa hivyo unachanganya polepole. Hakikisha kwamba vimechanganyikana vyote vizuri, ndo kila boga lipate ile ladha ya limau, chumvi na pilipili manga vizuri. Naona liko tayari. Tutaliweka ubavuni, alafu tuingie jikoni tuandae ile nyama yetu ambayo tumeiroweka kwa muda. Kwa sasa natumai kwamba imeweza kulainika na kupata zile ladha ya viungo ulikuwa tumeweka pale ndani pale awali. Kwa hivyo usiende mbali, tuingie jikoni. Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokueleza kwamba sasa hii tunaingia jikoni tuweze kumpika yule kuku wetu ambao tumemwandaa pale awali. Kwa sasa ameokolea viungo na yuko tayari. Kwanza tutatia mafuta katika pani yetu au sufuria yote utakayotumia, lakini hakikisha kwamba pani yako imepata mafuta vizuri. Nimetumia kama takriban vijiko 4 hivi vya mafuta. Alafu yule kuku wetu kama unavyomuona, mashallah ananukia vizuri, amekolea viungo kabisa. Mandhari yake ni ya kupendeza. Utamimina katika sufuria ama pani yako. Hakikisha moto wako uko wa chini ndo asipate kushika. Utamkoroga tu pole pole. Baada hapo utahakikisha umemwacha kwa takriban dakika 5 hivi aendelee kuiva kwa makini. Kwa hivyo baada ya dakika 5 kuku wetu atakuwa yuko tayari, lakini tutakuwa tukoroga kiasi kiasi ndo asiweze kushika. Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona dakika 5 zimekatika na kuku wetu yuko tayari. Amekuwa mkavu na ameanza kugeuka rangi, kumaanisha yuko tayari kuepuliwa, na harufu yake mashallah inanukia vizuri ya kupendeza. Na utasikia vile viungo vyote vilivyotumika. Kwa hivyo kwa sasa naepua nyama yetu kwani iko tayari. Ikizidi hapa itaweza kuungua, alafu tuingie upande wa pili tutengeze zile chapati zetu ili tuweze kufunga shawarma zetu.
Na mpenzi mtazamaji, kama nilivyokueleza, kwa sasa nataka kuandaa zile chapati zetu ambazo tutatumia kuweza kufungia shawarma zetu. Kwa hivyo unga wetu ndio huu tutakaotumia, ambao tulikuwa tumeukanda pale awali tukauweka pembeni ili upate kuweza kuumka, na kama unavyoona uko tayari. Kwa hivyo utatengeza madonge kama mawili matatu ndio tuanze kusukuma. Tutahitaji unga wa kuweza kusukumia, kifimbo na vile vile hii ya kuweza kubadilisha. Mahali pangu nimesafisha pale awali, kwa hivyo tutaanza tu moja kwa moja. Unga wetu kama unavyoona uko tayari, umeumka. Kwa hivyo nitakata tu kama madonge size kiasi, yasikuwe makubwa sana wala madogo. Ukishamaliza kuyaviringa yote kwa pamoja, kwa hivyo utachukua moja moja ndio uanze kusukuma. Madonge yetu yako tayari kama unavyoona. Kwa hivyo utachukua moja ndio tuanze kusukuma ili tupate nafasi kiasi, itabidi tuweke pale pembeni unga wako, ndio wakati wa kusukuma usipate shida kushikana. Hakikisha umeweka unga wa kutoshea ndio iwe rahisi wakati wa kusukuma. Mpenzi mtazamaji, wakati utaanza kusukuma hakikisha umewasha jiko lako ndio chuma chako kiweze kupata moto. Kwa hivyo tutaendelea kusukuma, sukuma mduara ndio itakuwa na shape ya kupendeza zaidi, hata mtoto akiona, hata wewe mwenyewe mtu mzima utapendezewa. Hakikisha isikuwe nyepesi sana, kwani itashika wakati wa kuchoma, na vile vile pia isiwe nzito sana, itakuwa jikate jizito pale katikati. Wakati wa kula utajisikia ule unga umekwama kinywani. Kama unavyoona chapati yetu iko tayari, si nzito na wala sio nyepesi. Kwa hivyo utaiweka pale chumani. Wakati ikiendelea kupata moto, tuweza kusukuma ya pili, lakini hakikisha unakuwa makini wakati unasukuma, huku jicho lako pia linaangalia pale ndani ya pani yako, ili kuhakikisha ile chapati yako isishike. Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoiona imeanza kugeuka rangi, kumaanisha chapati yetu iko tayari. Kwa hivyo tunaweza itoa. Hakikisha moto wako uko wa chini, ndio iweze kuiva kwa utaratibu na isiungue. Tunasukuma ile donge letu la mwisho, alafu baadaye tutakewa katika upande wa kuweza kuzifunga shawarma zetu, kwani kila kitu kimekamilika. Nyama yetu iko tayari, saladi yetu iko tayari. Kwa hivyo itakuwa ni imebaki ni kuzifunga. Hakikisha kwamba upande wote mbili, pande zote mbili, kumradhi, zimeiva vizuri mpaka zigeuke rangi, zikuwe rangi ya gold brown kama unavyoona hivi, na utakuwa umeiva mpaka ndani. Na moto ukiwa mwingi sana huwa zinaungua nje, lakini ndani bado unga ni mbichi. Kwa hivyo pia hakikisha moto wako uko wastani, si mwingi na si moto kidogo. Chapati yetu ya mwisho iko tayari, kwa hivyo tutazima jiko letu tuanze kuweza kuzifunga shawarma zetu. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona chapati zetu ziko tayari, kwa hivyo tutaelekea kule mezani kuweza kuzifunga, lakini kwanza tupate mapumziko kidogo. Ukirudi tutaendelea katika harakati zetu kuzifunga shawarma zetu, zitakuwa ziko tayari. Usiende mbali.
Mapishi. Mapishi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya tatu, kipindi Mapishi Matamu ndani ya Horizon TV ukiwa nami Maryam Salim. Kama tulivyozungumza pale awali, leo hii ilikuwa tunaandaa shawarma ya kuku. Mpenzi mtazamaji, jinsi ya kutayarisha shawarma kuku ukiwa nyumbani kwako, haina haja kwenda kununua kule mahotelini. Kila kitu tunaona kimekamilika, kwa hivyo iliyobaki kwa sasa ni kuweza kuonyesha jinsi ya kuweza kumfunga hizi chapati zetu ukiwa tunaweka nyama yetu ya kuku pamoja na maboga yetu kwa pamoja. Kwa hivyo tutaanza kuchukua zile chapati zetu, alafu tutapaka mayonnaise yetu. Kunapaka tu kiasi, lakini kama unapenda zaidi utaweza kupaka zaidi. Lakini kama hupendi si lazima upake mayonnaise. Utahakikisha kwamba amepakika kila mahali, ndio itakuwa na utamu zaidi wakati ukila. Alafu utachukua tu kuku wako kiasi, utampaka pale ndani, si lazima awe mwingi sana. Ukimaliza utajalizia na yale maboga kwa ubavuni. Sasa shawarma yetu iko tayari, kwa hivyo tutafunga. Tutaanza na kusokota huku chini, uweke ubavu huu, umalizie na huu mwingine. Sasa hii iko tayari, tunaiweka pembeni. Tunaenda kwa ya pili, tunarejelea hivyo hivyo kwa hizi chapati zetu zote. Kwa hivyo tunapaka tena mayonnaise, utarejelea mpaka kisha umemaliza zote.
Na wakati ukizifunga hakikisha ukimaliza tu kuzichoma unazifunga ziwe bado ziko moto moto, ndio itakuwa rahisi kuzifunga, kwa sababu zikipoa zinakukutaa, itakuwa vigumu kwako kuweza kuzifunga. Kwa hivyo lishe hili kama ulivyoona ni lishe rahisi sana kulitayarisha nyumbani kwako, haina haja kupata shida kwenda nje kwenda kununua, ambao unaweza kutayarisha mwenyewe pale nyumbani. Tutafanya vile vile tulivyofanya kwanza, tutaifunga, tunasokota chini upande zote mbili, iweka pale pembeni, na tunamalizia chapati yetu ya mwisho. Tunarejelea vile vile tulivyofanya zile za pili. Upendelea mayonnaise iwe nyingi, lakini kama upendelee utapaka tu kiasi kulingana na mapenzi yako. Ndio tunaweka tena wale kuku ndani na kumalizia na maboga. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona shawarma zetu ziko tayari. Kwa hivyo ilobaki ni kuziandaa. Alafu kwa leo shawarma zetu tunazitolea pamoja na kinywaji cha sharubati ya maembe iliyochanganywa na tangawizi, lakini ukitaka unaweza kuitumia sharubati yoyote uipendayo. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kwamba chakula chetu kiko tayari, shawarma zetu ndo hizi zimeweza kukamilika. Ni pishi ambalo ni rahisi, unaweza jitayarisha mwenyewe pale nyumbani, haina haja kutoka nje kupata shida kuweza kwenda kujinunulia pale. Na kama unavyoona shawarma zetu tutaandaa na ketchup na vile vile na mayonnaise, lakini kama unapendelea unaweza tumia pilipili vile vile pia ili kuleta mwasho zaidi, lakini mimi sipendelei, kwa hivyo nimetayarisha tu na hizi, lakini kuna pilipili mbichi pale, kama wataka pia unaweza kutafunia. Na ubavuni tumetengeza sharubati ya maembe ambayo nimechanganya na tangawizi ili kuweza kuburudika wakati ukila shawarma zako, uweze kupendelea zaidi. Mpenzi mtazamaji, shawarma zetu tatu hizi unaweza kula kwa watu watatu, lakini katika dini yetu ya Kiislamu unapendelea kwamba chakula cha watu watatu chaweza liwa na watu wanne. Kwa hivyo tusifanye israfu. Na vile vile ukipika chakula kizuri, ile harufu kwamba jirani anaipata, kumbuka na yeye. Kwa hivyo hakikisha kwamba unaganyia majirani zako chakula chako ili pia waweze kufurahia na vile vile huleta baraka. Mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nami kuanzia mwanzo hadi tutapotia kikomo kipindi chetu. Nimekuwa kwa Maryam Salim, kwa niaba ya wote wafanikisha kipindi hichi nasema shukran sana, hadi wiki ijayo, kwa heri.
Hey, oh, oh, hey, oh, oh.